Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuwe na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria, wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi. Watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu.